Chenye nataka kuongelea mimi nasema hivi, hii serikali ya Kenya Kwisha ambayo inajiita serikali ya udanganyifu daima milele, ninasema Alfred Keter aachiliwe, kwa sababu Alfred Keter yeye yuko anatetea Mkenya ambaye anapitia maisha iliyo ya shida. Saa hii mnaenda ati mna kidnap Alfred Keter. Tunasema Alfred Keter aachiliwe, aachiliwe. Tunapeana 24 hours akuwa ameachiliwa. Hatutaki mchezo ati kwa sababu Alfred Keter yeye yuko anatetea mwananchi wa kawaida, yeye yuko anapinga hii serikali, hii serikali ambayo inanyanyasa watu, serikali ambayo imepandisha tax, serikali ambayo inataka kuumiza Mkenya. Na ndio kwa maana mnaenda kukidnap Alfred Keter. Tunawaambia kama hamtamwachilia hii Kenya naye itakaa. Tumesema hivyo, lazima Alfred Keter aachiliwe, na hiyo tumepeana hiyo, na hatuogopi na tutishiki na turudi nyuma. Lingine nafurahia sana, naona huyu jamaa wa Kimilili ambaye anajiita Didmus Barasa. Wana Kimilili oye! Wana Gen Z wa Kimilili oye! Aka kajamaa ile siku kalipiga yes, kakakuja juu ya gari kakaanza kuongea vibaya mbele ya wana Kimilili, ati kama unaona nimeona vibaya, umeona vibaya mimi kupiga yes, mnipige viboko. Sasa si viboko, kametoka mbio, kametolewa mbio, kametolewa mbio hata akajijui, ati kanaenda kununua magoons. Wacha nikwambie bana, hao magoons unaenda kununua Didmus Barasa, unaenda kununua magoons ati waanze kupiga wana Gen Z. Na kuambia wana Gen Z ni wengi bwana, hautawezana na hao, hautawezana na hao. Raundi hii hata utakimbilia kwa ndege, utakimbilia kwa maji, utakimbilia kwa Museveni. Wacha tukwambie, usifikiri na huyo mtoto mwenye amekufa hapo, tunataka huyo mtoto tuambie amekufa kivipi. Hautabaki ati sasa wewe unataka kuhangaisha watu hapa, ati unakuja kudharau wana Kimilili. Didmus Barasa, mimi nakuambia hivi, 2027 imebaka miaka 3. Ukiona hiyo kitu cha Kimilili, maybe Gen Z haiko hai, hautakaa kwa hiyo kiti. Tunakuambia hii kiburi uko nayo, raundi hii unarudi nyumbani. Umekuwa ukinyanyasa wana Kimilili sana, umekuwa ukiibia wana Kimilili, umekuwa ukidharau wana Kimilili, mpaka unakuja unapata opponent wako ulishamtafuna, alafu unakuja kufikiri takuogopa. Tunakuambia Didmus Barasa, sisi hatukuogopi na hatukuogopi. Na saa hii tumesema hivi, kila mbunge ambaye alipiga yes akae akijua chuma chake kimotoni, chuma chake kimotoni. Wana Gen Z sasa wameshaamua na hakuna kurudi nyuma. Mimi ninafurahia sana maGen Z wa Kimilili, mumetoa hii kitu mbio, mumeikimbiza mbio, hata mungeifunika ndani, yani wewe Didmus Barasa, wewe wacha tukuambie bwana, tuko na uchungu na wewe sana. Nataka uangalie kina Osoro, nataka uangalie huyu anajiita Sudi, enda uangalie, ndo utajua wana Gen Z wacheki. Uende uangalie vizuri, sio unakuja hapa ati unataka kukejeli wana Gen Z, ati unakuja kusema nini nini. Mimi ile kitu nasema nimefurahia sana, na nasema wana Kimilili, wana Gen Z wa Kimilili, msimame. Raundi hii tutatembea. Yeyote alipiga tu yes, huyo ni adui yetu, huyo ni adui yetu, huyo hatutamspare.
Tunachoma nyumba yake.
Saa hii hakuna mchezo. Ingine mimi nashangaa sana, ati Gachagua ameenda Bomet, ati mnamfungia. Wacha tuwaambie nyinyi wana Bomet bana, wacha nikwambie vita ambaye mumeanza. Kwanza Mheshimiwa Rais, vita ambaye umeanza na Wakikuyu, hey, haitakuwa rahisi, haitakuwa rahisi. Maana hawa Wakikuyu wamekufanya wewe ndio uko hapo. Tulikupigia kura, tulijitoa, tukabeba mpaka washosho wenye wako na miaka 90 100, tunawabeba mpaka kwa wheelchair waende wakupigie kura. Saa hii ati Gachagua mnamblock kwa njia. Wacha niwaambie nyinyi watu wa Bomet, nyinyi hamjui, mjui mnaingiza wapi kidole, mjui mnaingiza wapi kidole. Wacha tuwaambie Gachagua yeye ni deputy president wa taifa mzima na ako na uhaki kulingana na katiba kwenda mahali popote. Sasa ati anakuja huko mnamfungia ati kwa sababu Gachagua alikuwa against financial bill. Wacha tuwaambie Gachagua kufanya na akili yake, alikuja hapa chini akatafuta.
Ushauri kwa Mkenya wa kawaida, na ndio kwa maana Gachagua aliamua kuvote no. Na mimi nasema congratulations Mheshimiwa Gachagua, ulifanya vizuri sana. Wanajaribu kuzuilia, na sisi tunasema na nyinyi pia msikanyage Central. Kama ni tit for tat na ikue basi. Kama hii ndo Kenya mnataka, ndo ache ikue hivyo. Mnazuilia Gachagua Bomet, na nyinyi msikanyage Central, msikanyage mlima, msikanyage huko, msikanyage. Tumewaambia ile kitu yenye iko lazima mtaheshimu Gachagua. Gachagua yeye ni deputy president. Gachagua yeye haongei akili yake, anaongea yenye amepata maoni kwa wananchi. Na ndo kwa maana alikuwa anasema juzi, yeye alienda South Africa wakakuwa na baba Raila, akasema yeye ameambiwa aende atafute marafiki, na marafiki ndo kina Raila, na marafiki ndo kina Kalonzo, na marafiki, kwani ametenda dhambi? Ndo mnataka sasa kuanza kukua against yeye. Wacha tuwaambie bana, sasa hii Wakenya wamefunguka macho. Sasa hii Wakenya tunaona mbele. Sasa hii Wakenya turudi nyuma. Na ndo kwa maana tumesema lazima Mkenya ataishi kuheshimika. Lazima Mkenya aishi kuheshimika. Haitakuwa ati sasa ati nyinyi viongozi mnataka kuona nyinyi ndio mko juu. Hii mambo ya kwenda kuzuilia Gachagua, mlikuwa mnamzuilia na nia gani? Purpose gani? Mlikuwa mnazuilia Gachagua? Huku ndo huyu Keter mnamtoa kwa mnamkidnap. Mnataka aje bana? Sisi ile kitu tunasema Gen Z tumeshasimama na sisi haturudi nyuma. Na hiyo Tuesday tuko kwa barabara na tumeshasema sisi hatutaki kuambiwa nini. Na mimi nikiwa hapa hivi nasema hivi, Gen Z haina kiongozi. Gen Z ni ule mtu amefinyika na maisha, ni ule mtu ameona unga inaendelea kupanda, sukari inaendelea kupanda, maisha inazidi kuwa ya uchungu. Huyo ndo mwana Gen Z ambaye anatoka kwa barabara kwenda kujipigania. Kwa hivyo, Mheshimiwa Rais, kama kuna mikora inakuja hapo State House, inakuja kukuambia ni wana Gen Z, wacha nikuambie, mtapoteza hizo pesa bure. Hao ni wakora na sisi hatutakubali. Gen Z haina kiongozi, na hii kitu sitaichoka kusema. Gen Z haina kiongozi. Kiongozi ni ile unajitolea, unaenda kujipigania. Kama wakati wa ukoloni uliona vile mababu zetu walijitolea ili wapiganie taifa, watoe kwa mikono ya wakoloni ambaye ni mtu mweupe. Mimi sipendangi mzungu. Naonanga sisi wa Kenya tukiinamia wazungu nasikia vibaya sana. Maana nikiona vile walifanya mandugu zetu, mababu zetu wenye walikufa, ukiona vile walikuwa wanafanywa, alafu unakuja unapata tunainamia wazungu. Na wazungu hawa ndio wanakuja kutucolonize tena. So mimi nasema hivi, hakuna kiongozi, sisi hatutaki mwanasiasa kwa Gen Z, hatutaki. Hatutaki iwe mwanasiasa yeyote, sisi hatutaki. Mwana Gen Z ni Mkenya mwenye anajipigania. Kaunti 47 yenye kila Mkenya anatoka kwenda kujipigania. Akiona, ukiangalia gharama ya usafiri. Mimi nakumbuka kitambo tulikuwa tunapanda, ukitoka hapa kwenda Busia ilikuwa 600. Sasa hii hebu enda hapa Machakos ni shilingi 1300. Sasa hiyo ndo mwana Gen Z anatoka kujipigania. Anaona hii hapana. Lakini naye mimi nashangaa ati Mheshimiwa Rais ati anatafuta viongozi wa Gen Z. Hey my dear friend, hiyo ndio utatafuta. Kama unataka viongozi wa Gen Z, 47 counties, watu wote twendeni State House. Twendeni. Juu wanataka viongozi. Kila mtu ni kiongozi kivyake. Yeah? So ile kitu si tunasema hivi. Sisi hatutaki kufanywa biashara. Tumefanywa biashara kwa taifa letu kwa muda. Na ndio kwa maana sasa kijana ameamka na amesimama. Alikuwa kwa usingizi ameamka. Hatutakubali hati hii mambo mnataka kuingiza siasa ndani ya Gen Z. Hakuna kitu kama hiyo. Hiyo tumekataa. No matter what, no matter umefanya nini, hiyo sisi hatuko na watu kama hao. Yule anakuja kupatiwa pesa. Anakuja kupatiwa pesa. Ati ndo anza kusema ni mwana Gen Z. Tunakumulika wewe. Tunakumulika, tutakukujia tu. Wana Gen Z watakukujia.
Si umesema hiyo ilikuwa tu umeweka yote.
Sasa hakuna mambo na biashara hapa. Hii tu, Kenya tumefanyiwa biashara miaka nenda miaka rudi. Na ndo unakuja unapata vijana wako na madigrii wameziweka chini ya kitanda.
Nunua simu.
Wako na madiploma wameziweka chini ya kitanda. Hawapati kazi.
Simu ni 35 bado unajitolea mkopo.
Unapata vijana wenye wamesoma Vijana wenye wanafaa sahihi wakuwe hata wanarani hizi ma central bank, unapata wazee ndo wako hapo, unakuja unapata yani maisha imekuwa ni maisha ingine yenye haieleweki, alafu mnakuja kusema ati sijui nini. Mimi nasema hivi, nyinyi wazee ambaye nyinyi ndo mko kwa serikali hii, ni wakati mtatoka na mtatoka, na hatutakubali kitu kama hiyo. Ndo nimalizie, mimi nasema hivi, wale ambaye walikuwa wanaiba, wanavunja masupermarket, wanavunja maduka, wanaibia vitu za Mkenya, hao si wana Gen Z, hao ni wakora, ni magoons. Na ndo kwa maana sitachoka kusema hii neno. Yesu akasema wacheni magugu na ngano wakuwe pamoja. Magugu ndio hao magoons, ngano ndio hao ma-Gen Z. Sasa nyinyi mnachukua magugu haya ati mnaenda kuyapatia pesa. Tunawaambia nyinyi magugu, nyinyi ambaye ni magoons, ambayo sijui mmetumwa na wanasiasa, mmepatiwa pesa, mkuje mkue katikati ya ma-Gen Z, muibe, muharibie Gen Z jina. Tunawamulika mpaka nyinyi mmewapatia pesa, mnajulikana. Na tunasema turudi nyuma. Na mimi nasema mwana Gen Z yeyote ambaye anaonekana anaibia Mkenya hata simu, huyo hata achukuliwe hatua. Maana sisi wana Gen Z ni wasafi kama pamba. Tunaweza kuwa tumekosa kuvaa nguo nyeupe juu, lakini ndani ya mioyo sisi ni wasafi. Tunatoka na intention moja ya kwenda kupigania nchi, lakini kumbe kuna wenye wamejificha na intention ya kuiba, kunyang'anya, kuvunja, kuharibu. Tunasema hii kitu sahihi. Hii generation inakuja 2027, vijana wanaenda kusimama, na hao wote wenye wamekuwa hapa wanaenda kutoka, wanaenda kutoka. Hatutaki kujua ulifanya kitu gani, ulijenga, ulitengeneza mabarabara, ulifanya nini, ulikuwa na sifa nyingi, up to you. Gen Z sahi tumekuja na strategy mpya na mtakijua. Na nikimalizia nasema hivi, Gachagua aheshimiwe.